Kwa jina naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust. Tunashukuru leo tumefika hapa soko la Old Airport kwa ajili ya kuwakabidhi mama zetu wawili ambao wana matatizo ya uono wa macho mabati pisi 14. Na taarifa hizi tulizipata kutoka ofisi ya mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kupitia katibu wake, ambao wamama hao walifika kwenye ofisi ya mbunge na kupeleka maombi yao kupatiwa mabati yao pisi 12 kwa sababu wamebahatika kupata vibanda vya kufanyia biashara lakini walikwama kwenye mabati. Kwa hiyo ombi hilo baada ya kupokelewa na ofisi ya mbunge likaletwa ofisi ya Tulia Trust, na sisi kama ni watendaji kazi pamoja na jamii moja kwa moja tulivyopata maombi yao tukaweza kusita, tukawafanya mawasiliano na wamama hao, tulivyothibitisha na kupata uhakika na kujua vibanda vyao viko sehemu gani, leo hii imependeza kuja kuwakabidhi. Tumewakabidhi mabati ya geji 30 ambao ni sasa na bando moja ambayo ina pisi 16, thamani yake ni shilingi 400,000. Kwa hiyo tumeweza kuwakabidhi na pesa wamekabidhiwa kwa ajili ya ufundi kuwezeka mabati hayo.
Stika Lazaro Mwembe. Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa kutupa uzima. Pia nashukuru ofisi ya Tulia Trust, pia mbunge wetu kwa kutusaidia na kusikiliza shida zetu. Sisi kweli hatuoni, lakini tunajitahidi. Tunaomba ushirikiano wenu, hata ndugu zetu pia wa machinga wa soko hili. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana, na ndugu yetu Tulia, Mungu ambariki sana pamoja na ofisi yake.
Kwa majina naitwa Esther Samueli Mwaifwani. Na mimi pia sitakuwa mbali na mwenzangu aliyotoka kushukuru. Nashukuru sana kwa ofisi ya Tulia pamoja na kiongozi wake. Mungu awabariki sana, wawe na moyo huo huo. Amina.
Kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa Machinga Complex hapa kwetu Mbeya Old Airport, lakini pia kwa niaba ya mama zetu hawa ambao waliopata msaada kupitia taasisi ya Tulia Trust, sisi tunaendelea kuwaombea hawa wenzetu wa Tulia Trust waendelee kutoa misaada na kwenye mengine, na wale wafanyabiashara tumepata fursa hapa, wenzetu wanatoa mikopo kwa riba nafuu 2%. Kwa hiyo waende wakakope mikopo ili waendelee kuimarisha biashara zao. Tunashukuru sana sana, asanteni sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.